Kuna baadhi ya story ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumhusu Diamondplutnumz, ambapo inasemekana eti Simba ameoa mke wa pili, amemuolea Zuchu mwanamke wa pili. Ni miongoni mwa kitu ambacho kilianza kama utani, wananzengo walianza kuzungumza na baadhi ya peji, lakini sasa hivi kimeonekana kama kipo serious. Diamond ameoa mke wa pili, kamuolea Zuchu mke wa pili. Sasa leo kwenye ukurasa wake Instagram ni kama amekuja kujikosha hivi kwa mashabiki, kwa sababu nimeona kwenye baadhi ya watu ambao wamezungumza kuhusiana na hicho kitu, na miongoni mwa watu ambao wametajwa kuwa amewaoa ni yule mtangazaji wake wa Wasafi anaitwa Alia. Huyu hapa niliona pia hata kwenye page ya Maimartha anasema kwamba Alia ameolewa na Diamond, na hizi stories zimeanza kitambo sana. Kwa hiyo siku zote wanasema kinachozungumzwa ni kipo, na kubwa zaidi watu wanasema kwamba Alia na Diamond wana mtoto. Hii niliona pia hata kwenye page ya Maimartha aliongea na kuandika hivyo kwamba wana mtoto mkubwa sana, anatembea kabisa. Na kitu ambacho kimeanza kuzungumzwa toka miaka ya nyuma ni kwamba Alia ndo alianza kudate na Diamond kabla ya Zuchu. Zuchu alikuwa ni rafiki yake na Alia. So baada ya kukaa karibu sana Diamond, ndo Zuchu akapita naye, Alia akaachwa solemba. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika sasa hivi inatajwa kuwa Diamond amemuoa Alia. Kwa hiyo Zuchu sasa anaingia kwenye familia ya wanawake wawili. Diamond anakuwa na wanawake wawili, Zuchu anakuwa kama mke wa kwanza, au sio? Kwa sababu yeye ndo ameanza kumuoa. Ni kitu ambacho nimekiona, na sasa hivi unaweza kuona kama hata Zuchu mwenyewe yupo kimya, kama hana furaha kabisa. Kwa hiyo baada ya hayo yote kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, sasa Diamond leo amekuja kujibu kwenye page yake ya Instagram. Ni kama amejikosha hivi, kwa sababu story ambazo zinasemekana ni kama kuna ukweli ndani yake. Yeye ameandika, naona kuna misumari inapigiliwa kuwa Simba kaongeza mke. Hapana jamani, sijaongeza mke, msinipe ujasiri nisiokuwa nao. Na clip nyingine inasambaa, niko kwa gari na msichana mwingine. Hiyo video ni yangu nyingine ambayo pia inatoka soon. Huu mwezi ni wa raha, burudani tu, na mambo ya ugomvi na wife aku sitaki. Wife wake ambaye ni Zuchu. Kitu ambacho nimekuja kukiona sasa hivi, hata hapo nyuma familia ya Diamond, nazungumzia mama yake Esma Platnumz, walikuwa wanahusishwa kumpenda sana na kuwa na ukaribu wa yule mtangazaji wake, mfanyakazi wake Alia. Walikuwa wanamkubali sana. Niliona baadhi hata video wakikombatiana, wakiwa na ule ukaribu wa pamoja kabisa. So sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kama kinatupa taswira mpya wananzengo kwamba Diamond anawezekana kama ameoa mke wa pili, kwa sababu dini inaruhusu pia. Na hivi karibuni kama utakuwa ulipita kwenye mitandao ya kijamii, Diamond aliandika, kijana, unaweza ukawa na wanawake wawili watatu afu ukatulia ili usiuchezee mwili wako sana. Ni kitu ambacho alikiandika mwenyewe kwenye Snapchat yake kama sikosei. Sasa hivi ukiachana tu na kumuoa Alia, kuna kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kumhusu huyu binti hapa anaitwa Mswax, ambaye ni video vixen kwenye wimbo wake mpya wa Msumari. Sasa huyu bidada kama unamwona vizuri hapa, au tuingie kwenye peji yake tumtazame vizuri kabisa namna ambavyo anaonekana. Alikuwa video vixen kwenye wimbo wake wa Yatapita ambaye imetoka kama miaka miwili nyuma kama sio mmoja. Alifanya vizuri sana na watu ni kama walianza kuzungumza kwamba Diamond kama hakumwacha yule binti kwa namna ambavyo ana uzuri. Sasa hivi amekuja kujirudia tena kwenye video ya Diamond, kitu ambacho hatujakiona kabisa, hatujawahi kukiona toka Diamond ameanza kufanya muziki kwa miaka mingi sana, ndio amekuja kumrudia video vixen ambaye unamuona hapa. Sasa Diamond amekuwa akihusishwa kutoka na video vixen ambao anakuwa anafanya nao kazi. Baadhi watu wamekuwa wakizungumza, wengine ni kama story tu anatunga, lakini kuna wengine wanasema kuna ukweli ndani yake. Kwa hiyo kutokana na scenario ambayo imetokea kwa huyu binti, inasemekana inawezekana kwamba Diamond akawa anataka kutoka na mwanamke mwingine ukiachana na Zuchu, anataka kuongeza ndoa nyingine pia. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ukitazama namna ambavyo hizi stories zinawekwa ni kama unaanza kuifikiria Sasa hali ya Zuchu itakuwa iko vipi? Atakuwa yupo kwenye hali gani sasa hivi kutokana na hizi story ambazo zinazungumzwa kwamba Aaliyah kaolewa na vitu vingine pia? Ukirudi nyuma utakuja gundua kwamba Zuchu kapita kwenye vizingiti vingi sana na penzi lake na Diamond. Kama unakumbuka vizuri, aliwahi kuvunja mpaka vitu baada ya story na Fantana ile Diamond alikisi, lakini hapa katikati pia kumekuwa kuna story nyingine kwamba anatoka na binti, yule binti ambaye alitrend sana anaitwa Rita. Ilikuwa kubwa mpaka wakaanza kuchambana Rita na Zuchu kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kama mwendelezo. Sasa hapa tujiulize kama Zuchu na familia yake watakubali kuingia kwenye familia ya kuwa na wanawake wawili, mke wa pili. Lakini kuna story pia ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Zuchu na Diamond hawaishi kwenye nyumba moja, kila mmoja anaishi kwenye nyumba yake tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna walaki ndani yake unaingia. Hizi story za Zuchu na Diamond zina usiri sana ndani yake, inabidi ukae utulie, uanze kuzichunguza, uone kuna kitu gani ambacho kipo ndani yake. Kuna video ambayo niliiona hapa, nitajaribu kuisearch kama nitaiona. Moja kati ya video ambayo ina trend sana sasa hivi ikimuonyesha Zuchu akizungumza kwamba hana mtu ambaye anamwandikia. Nitajaribu kuisearch hapa page ambayo iliposti hicho kitu kuhusiana na kauli ambayo alikuwa anaizungumza Zuchu kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye anamwangalia, hakuna mtu ambaye amemtumia text, ni kama yuko mwenyewe hivi. Video ni hii hapa akizungumza.
I need like a 1 month now. The whole month. Just napping. Nobody should call me. Nobody should text me. Just feed me and put me to bed. Like, nothing. Yo, I've been working.
So umeona namna ambavyo kama yuko na stress kutokana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwa Simba. Ukiangalia sasa hivi hata Diamond mwenyewe kwenye ukurasa wake Instagram anamposti sana huyu mtoto video queen ambaye amefanya naye video. Kwanza kamposti picha hii slide kama zote, kamposti yeye tu akiwa naye, tabasamu ni kubwa, watu wanaanza kuzungumza kwamba wanaendana sana, kwa hiyo lazima stress zije. Ukiachana picha hii, pia aliposti picha nyingine akiwa na muonekano wa huyo dada, kamposti tena kwenye peji yake kama ambavyo namuona akiwa naye. By the way, ni kitu ambacho kimewashangaza watu. Diamond amemposti sana huyu bidada kwenye peji yake. Lakini ukiachana hii picha, kuna posti zingine pia kaziposti, na huko pia kaja kumposti huyu bidada. Kuna picha hapa ambayo inaonyesha wakiwa kwa pamoja wakiwa wamelala chini, unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapa akiwa amemposti tena. So ni kitu ambacho kinawashangaza watu kuona Diamond anamposti sana huyu bidada, na ukilinganisha na story ambazo zinasemwa sasa hivi, mambo ya ndoa na kuwa na wanawake wengine pia ni kitu ambacho kinatushangaza ukizingatia amemrudia video vixen. Kwa hiyo sasa tunashindwa kuelewa tuchukue lipi, ni kweli Diamond hajaoa au kama ambavyo amezungumza mwenyewe kwamba hajaoa, hataki kukwazana au kukosana na mke wake Zuchu. So una mtazamo gani, una comment gani? Niandikie hapo. Unadhani kweli Simba atakuwa amemuoa Aaliyah kama ambavyo inazungumzwa au ni story tu? Na kuhusu huyu video vixen vipi, amepita naye kama ambavyo inazungumzwa au kama ambavyo amekanusha? Wewe utaondoka na lipi hapa?